Ma, sikuwahi kufikiria kwenye maisha yangu kama itakuja kutokea siku Angel akanichiti na mwanaume mwingine sababu ya ufukara wangu. Yaani Angel ananitambulisha kwa mwanaume wake eti mimi ni binamu yake. Mimi David nakuwa binamu.
Pole sana mwanangu, ni vyema amekufanyia haya leo, umejua undani wake, kuliko angekufanyia haya kesho na mkiwa kwenye ndoa tayari, ungeumia sana maishani mwako. David mwanangu, shukuru Mungu amekufunulia, amekuonyesha kuwa Angel sio mke sahihi kwako. Elewa kuwa Mungu hampi mtu kitu anachokitaka, bali anampa kitu kinachomstahili.
Wifi. Samahani wifi.
Sofia, samahani sana. Kama umetumwa na wewe kakako, sina muda wa kukusikiliza.
Wifi, hayo ni maneno ya kuniambia mimi kweli?
Ha? Kwani hapo uliposimama kuna mtu mwingine zaidi yako? Ukiangalia kuna mtu mwingine? Sasa nisikilize. Simuhitaji tena huyo kakako kwenye maisha yangu. Kwanza mtu mwenye maskini ana mbele wala nyuma, atanipeleka wapi mimi Angel?
Sawa wifi, lakini tambua hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho.
Kumbe unalijua hilo? Kumbe una akili timamu, si ndio? Sasa basi, simuhitaji tena huyo kakako kwenye maisha yangu. Na leo ndo mwanzo na mwisho mimi na wewe kakako, si unanielewa? Mshenzi mmoja wewe.